Uhali gani mtazamaji wa JM News TV, karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa ya michezo. Mimi ni Shisko Jeyara Kisarawe Finest. Leo tunaye tena Dula Heavyweight, mchambuzi ambaye ana madini ya kutosha kabisa. Dula, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri, sio mbaya.
Uko poa kabisa? Naona Ramadhani inazidi kutembea kidogo kidogo.
Yes, of course. Na huu muda unajua mida kama hii ukija inakuwa kidogo saumu inakuwa ndio ipo kwenye inaanza kuingia kwenye kilele chake. Kwa hiyo
Kwa kiasi chake inapatikana.
kwa kiasi fulani inakuwa ile thawabu ya kufunga inakuwa inazidi kadri ambapo unapata ule ugumu wa saumu.
Tukiachana na hayo mambo ya kiimani, michezo ya NBC wiki iliyoisha kule tulishuhudia dabi, lakini baada ya kumalizika kwa dabi maneno yakawa ni mengi sana, na zaidi tunamtazama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Ali Shaban Kamwe. Katika siku ya jana aliyatoa maneno ambayo sasa hivi anagusa sana katika vichwa vya wanamichezo wengi, ikiwemo ni kuwepo kwa yale ambayo wanayataka wapate majibu moja kwa moja kutoka kwa bodi ya ligi. Kwa nini ilicheleweshwa adhabu ya Selemani Mwalimu? Lakini kwa nini huku watu wamefungiwa tofauti, huyu kapigwa miezi 6, huyu kapigwa miezi 3, lakini wakisema bodi ya ligi imepata wapi ama imetumia kigezo gani cha kutambua uhalali wa goli la Simba? Tukianzia hapo kwa kile ambacho amekizungumzia Ali Kamwe.
Yeah, of course nimeona hilo na of course hapo kwanza kidogo nicheke. Iko hivi, kamati ya masaa 72 ni chombo huru ambacho kinasaidia kusimamia pamoja na kuratibu uendeshwaji wa ligi.
Ndio. Ndio.
Na of course ukisoma kanuni kuhusiana na vyombo vya usimamizi utagundua kwamba hiki chombo kikishafanya maamuzi yake baada ya kukaa na kujadili, sababu hii ni kamati. Kamati inavyofanya kazi zake huwa inakaa chini inafanya tathmini ya matukio, alafu ndo inakuja na adhabu kwa mujibu wa kanuni.
Ndio.
Sasa ikishakuwa imetoa hizi adhabu haitakiwi, yani hakuna klabu ambayo inaweza ikaja ikapingana na maamuzi ambayo yatatolewa au kukata rufaa. Nachojaribu kukisema ni kwamba Yanga wanajua kwamba kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ni kamati ambayo ni chombo huru ambacho kinakuwa hakihusiani, yani kikishakuwa kimekaa na kutoa zile adhabu na vitu kama hivyo, hakuna mtu mwingine ambaye au klabu ambayo inaweza ikaja ika question au kujaribu kukata rufaa kwa mujibu wa kanuni zinavyo instruct.
Ndio.
Sasa Yanga hichi kitu naamini wanakijua, lakini kwa nini wanataka ufafanuzi?
Hili jambo.
Yes, inawezekana ufafanuzi sio kitu ambacho wanakitaka, yani sio kitu lengo la kwanza kutoka katika kile kitu wanachokitaka.
Ndio.
Inawezekana kuna kitu kingine wanachokitaka. Ni kitu gani? Sasa mimi nikitizama Yanga ilivyo, yani ukikompare na timu, unajua mimi nafuatilia timu nyingi, kwa hiyo najua baadhi ya tabia za timu zinavyokuwa.
Ndio.
Hii timu naweza nikaitem kama hegemonic.
Hegemonic.
Hegemonic, yani hegemonic ni timu, hili ni neno ambalo linaweza likadescribe either kampuni, taasisi, umeelewa, ambayo inaweza ikawa inataka kuwa juu zaidi ya wengine kwa kupitia uwekezaji wa ndani pamoja na kucontrol masoko ya nje na vitu vingine kama hivi.
Ndio.
Kwenye mpira, hegemonic ni timu ambayo inahitaji kuwa juu ya control ya vilabu vingine kwa kucontrol governing bodies, unazungumzia TFF, unazungumzia bodi ya ligi na vitu vingine na kamati zake na vitu vingine kama hivyo, kutengeneza ile political alliances pamoja na vyombo vya habari pamoja na match officials pamoja na vitu vingine kama hivyo, imradi kwamba watengeneze mazingira ya kuwa juu ya kutawala.
Fedha kubwa iwe kwao.
Kwa hiyo hegemonic ni timu ambayo huwa ina sifa ya kutawala ndani ya pitch na nje ya pitch. Sio kama nimeeleweka vizuri.
Naeleweka kabisa.
Kwa hiyo wanakuwa na characteristics zake, umeelewa, ikiwemo ile kushinikiza mabadiliko ya kikanuni, Umeelewa?
Ndio.
Kama wakihisi kwamba hapa hizi kanuni kwetu hazituvevi na hatuzihitaji.
Pendelewi,
Unaelewa? Yes. Sometimes wanakuwa na zile threatening kwamba bana, kitokea hichi hakijafanyika tutafanya hivi, tutachukua hatua hii, tutagomea kitu fulani na vitu kama hivi.
tishia sana.
Hiyo issue inakuwa hii ni characteristics ya timu za hivi, si unanielewa vizuri? Inakuwa ina political alliances kwamba inaweza ikawa na inafanya kazi kwa ukaribu na vyombo vya habari, match officials na vitu vingine kwa ajili ya kutengeneza njia nzuri pale wanapohitaji kuspread mambo yao ya kiutawala na kupitisha njia zao zingine zingine za kitaalamu na kimkakati. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yes, lakini wanakuwa na sometimes zingine zinakuwa na misuli ya uchumi kwamba inaweza ikapora wachezaji kutoka timu zingine zingine kwa ajili ya kujitengeneza wao, kusajili wachezaji wakubwa zaidi kwa ajili ya promotion, branding na mambo mengine mengine kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hegemonic siku zote anataka awe juu kuliko wengine.
Kuliko wengine.
Sasa kwenye hizi characteristics of course ziko nyingi, nimetaja za juu juu ili nisiwachoche watazamaji. Tukirudi kwenye hili sakata la kuquestion maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambayo tunajulikana kama kamati ya masaa 72, mimi akili yangu inaniambia kwamba wanajua kwamba kanuni inaeleza kwamba hichi chombo kikishafanya maamuzi is over.
Imeisha.
Lakini kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu wao ni mahegemonic, wanahitaji kutengeneza pressure ambayo itawafanya hata wale bodi ya ligi, kamati zake na nini, siku nyingine ikitaka kufanya maamuzi, umeelewa?
Ndio.
Yes, yani maamuzi yasiwalalie sana, kwa sababu kwa nini naamini hivyo? Yanga wameonewa, si ndio?
Ndio.
Pengine au wanahisi kwamba kuna watu yani ni kama wamefanya uharakati, wanaharakati kwamba kwa nini mwamuzi huyu afungiwe mechi 5, huyu afungiwe mechi 3, huyu miezi 6, huyu miezi 3, kwa nini?
Huyu miezi 6, huyu miezi.
Kwa nini huyu apewe adhabu ya mechi 3, huyu mechi 5? Huo ni wanaharakati.
Ndio.
Lakini wewe kama unaweza kujiintend na kuona kwamba una mandate ya ku question, kwa nini wewe ukikutana na favor usiseme kwamba bana, naamini kama Abdi Banda alianguka akapewa adhabu ya kusimamishwa kwenye mechi 3 na fine, kwa nini Ibrabaka alimkaba alimsengi hamkumpa adhabu?
Ndio. Mkumpa sababu.
Kwa sababu mimi nachoona ni kwamba hii kamati pengine haijatenda haki, lakini si kwa timu zingine zingine tu.
Ndio.
Kuna watu pia ukiwaweka kwenye vyombo vya habari wanaweza kukupa mifano hai ya maeneo ambayo wanahisi pengine Yanga alinufaika na maamuzi ya kamati.
Maamuzi ya kamati sasa.
Kwa hiyo mimi sitaki kusimama kwenye upande wa kamati au upande wa Yanga, lakini kwa ninavyoona Yanga ilivyo na nikijaribu kufuatilia na trend ya matukio mengine mengine, wana kila sifa ya kuwa mahegemonic.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Pata fresh.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri hii sakata, hizi hoja zao mimi sitaki kuingia kwa sababu wao hawaja instruct hizo hoja zije kwangu au kwa mchambuzi mwingine au kwa chombo cha habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wana instruct hizi hoja ziende kwa bodi ya kwa lengo la kutaka ufafanuzi.
Bodi ya ligi. Sasa
At the same time wamekuja pia kwenye press conference wamezungumza ili mradi vyombo vya habari vidiscuss hili swala na nini na nini, na ndo tunarudi kwenye hiyo lengo sasa kwamba lengo lao lile, kwa sababu kama ilikuwa ni kuandikia kamati, of course ilikuwa inaandikia tu then wanasubiri ufafanuzi, lakini mpaka wanakuja kwenye vyombo vya habari wanaelezea tumechukua hatua hii, tumefanya hivi nafanya hivi. Kuna kitu ambacho wao wanakitengeneza ambacho kinalenga kwenda kutengeneza total control kwenye ligi,
Ndio.
ndio the hegemonic control of the league, ndio wanachokitaka Yanga kwa ajili ya kuendelea kudominate ligi ndani na nje. Sasa vilabu vingine vinapaswa viangalie, si unanielewa vizuri? Kama leo yeye anajisimamia anapambania wengine na vitu kama hivyo na vitu vingine kama hivyo, nani mwingine wa kusimama na kuzungumza pale ambapo watahisi pengine Yanga amenufaika na maamuzi au adhabu ambazo zimetolewa kwa baadhi ya wachezaji kushindwa? Kwa mfano mimi nitakwambia, unajua kuna kwenye kanuni, kuna kanuni ambayo inawabana wachezaji ambao wataonyesha vitendo ambavyo si vya kiwana michezo.
Ndio.
Alafu kuna kanuni ambayo pia inawabana wachezaji ambao wataonyesha vitendo ambavyo si vya kiwana michezo kwa mwendelezo, katoka kufungiwa akakuta akaonyesha tena. Kwa sababu mimi nikijaribu kureview naona Ibra Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kufungiwa Mwanzoni mwa msimu huu katika mchezo dhidi ya Mbeya City alicheza dangerous foul nafikiri dhidi ya Ibrahim Ami, akafungiwa michezo mitano.
Consistency.
Sasa mchezaji ambaye amekutana na disciplinary measures kama hizi, alafu anakuja anaonyesha kitendo cha kumkwida mchezaji kwenye mechi ya ligi, wanajua kabisa si cha kiuana michezo na kinaashiria uvunjifu wa amani baina ya mchezaji na mchezaji, alafu hajachukuliwa maamuzi, kwamba alitakiwa si achukuliwe tu maamuzi, atakiwa achukuliwe maamuzi ya kuonyesha vitendo vya muendelezo vya utovu wa. Sasa nani wa kusimama na kuja kuonyesha kwamba ukiachana na huyu kuna huyu ambaye amepata favoritism, kwa sababu pale wamezungumzia matukio ambayo wao pengine kwa namna moja au nyingine yanawagusa wao na maslahi yao. Vipi kuhusu haya matukio ambayo yamewafeva wao na yapo ndani ya maslahi yao? Ndio ambacho mimi najaribu, kwa sababu kama angekosekana Ibra Bacca wangekuwa na shortage kwenye center backs option, kwa sababu tayari Jobu ameumia, amekuwa injected Mwamnyeto. Ina maana Ibra Bacca angekosekana kwa kitendo alichokifanya, wangekuwa kwenye scenario moja na Simba, kwamba Simba wanakuwa na shortage ya washambuliaji kwa sababu Selemani Mwalimu amefungiwa, at the same time Jonathan Sowah amefungiwa na klabu yake kwa utovu wa nidhamu. Sasa nani wakuja na kuquestion kwa nini maamuzi au kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi hawajalitizama swala la Ibra Bacca? Umeelewa? Yes.
Sasa hiki ambacho kimejadiliwa, unaona kina athari gani katika soka la Tanzania? Miongoni mwa vitu ambavyo tunajivunia ni kuendelea na kukua katika ligi yetu, lakini kunapotokea matukio kama haya, vilabu kuilazimisha taasisi kufanya yale ambayo wanataka, unaona ina athari gani ndani ya soka letu?
Mimi nachokiona kwenye hili swala, Yanga wanavyo pressurize mamlaka. Unajua hii kitendo cha Yanga ku question baadhi ya maamuzi kwenye vyombo vinavyosimamia mpira sio mara ya kwanza, by the way, wameshakuwa na hii tabia. Wanachokifanya ni kitaalamu kinaitwa regulatory capture.
Regulatory culture.
Yes, yani kutengeneza picha ambayo kwa nje inaonekana kwamba bodi ya ligi inaendelea na harakati zake, inasimamia ligi na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye picha nyingine Yanga ndo inakuwa ina nguvu ya kimaamuzi kuliko bodi, kwamba inaweza ikaamua jambo lake kutokana na pressure ya hapa na pale ambayo tayari imekuwa injected kwenye hayo mambo ya political alliances na vitu kama hivyo. Bodi ikashindwa kuendana na hiyo pressure, ikawa inafanya tu maamuzi kulingana na jinsi ambavyo Yanga wanataka, kwa sababu obviously wakati tunaingia kwenye dabi kulikuwa kuna swala la uwanja. Umeelewa? Uwanja ulitangazwa kinamna fulani ambayo yani haikufuata misingi.
Alianza msemaji
Msemaji tu alisikika amezungumza kuhusiana na swala la uwanja, ikiwa timu ambaye ni mgeni hajasikia kutoka kwenye vyanzo rasmi. Mwamuzi amekuja kutangazwa masaa pungufu ya yale ambayo yanapaswa kuwepo kikanuni kabla ya mtu kusubmit malalamiko, sababu kikanuni malalamiko yanatakiwa yawe submitted siku 3 kabla ya mchezo, kama kuna timu ambayo inahisi
ina mashaka na mwamuzi,
ina mashaka au inashindwa kukubaliana na uteuzi wa mwamuzi. Hakukuwa na hiyo room ya, umeelewa? Sasa watu wakijaribu kuangalia wanaona kama kuna, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanafanya regulatory capture, si unanielewa vizuri? Sasa hii inaweza ikawa worse kama hakutakuwa na majibu. Inaweza ikawa ina expand, ina expand, ina expand, ina expand kwa sababu hizi timu zingine zimelala. Umeelewa? Zimelala, zimerelax tu. Wao, na sometimes inawezekana wakawa wanamuona, wakawa wanamwangalia yule Yanga, wanaona huyu ananongwa huyu, alafu wanaendelea, lakini hawaangalii kwamba kuna kitu wanakijaribu kukiinject na kukiestablish. Wao hawaangalii hilo. Huyu ananongwa, acha nini, nashamzoea sana, analalamikaga hivyo hivyo, lakini hawajui kwamba the more anavyokuwa hivyo, kuna nyakati yule inakuja kumsaidia kwenye baadhi ya mambo yake kwenda, especially anapodemand kitu chake kinakuwa kinapewa nafasi kubwa ya kutokea.
mbele. Mimi nafikiri Dar es Salaam Young Africa anachojaribu kukifanya ni kama wanavyofanya vilabu vikubwa sasa kutoka kaskazini mwa bara la Afrika.
Umeelewa?
Huoni kwamba kuna mfananio?
Ndio hizo timu kama hizo Al Ahly, umeelewa vizuri, wana uwezo wa kuigovern ile shirikisho la soka la Afrika kwenye maamuzi ambao wao wanayataka.
Tuliona hapa Berkane alilazimishwa watu.
Wana uwezo wa kuquestion au kuzua debates Mijadala kuhusiana na waamuzi na vitu vingine kama hivyo. Hii nguvu huwa kwanza inaanza kwanza kwa kuhakikisha unatawala soka lako la ndani na kuwa top, na vilabu vingine vyote unavifanya kuwa inferior. Sio, kumbe unanielewa vizuri.
Nakupata sana.
Sasa
Regulatory picture nazipata.
yani nachokiona kuna anyway, sitaki kwenda mbali sana kwa sababu naamini kuna siku watu watakuja kujua hili muda ukiwa usha kwenda sana. Sawa eh?
Ndio.
Lakini mimi naamini hao malalamiko sio target yao ya kwanza. Unajua Yanga ni watu wa mikakati mikakati sana. Yes, yani watu wa mikakati. Nitakupa mfano, unaijua Marekani eh?
Naipata. Marekani napata.
Yes, Marekani kwa sababu sasa hivi vitu vinavyotrend duniani ni vita ya Israeli na Iran na Marekani.
Marekani.
Marekani ni taifa ambalo limegain control ya ulimwengu. Lime spread dola, imelazimisha matumizi ya dola kwenye kufanya international transfers, manunuzi ya mafuta na vitu vingine vingine kama hivyo kwa ajili ya kukuza uchumi wao. Wametumia mbinu mbalimbali, wamejaribu kuinvest kwenye mavyombo makubwa ya habari kupitia Waisraeli na vitu kama hivi, lakini lengo kubwa hasa lilikuwa ni kugain control dhidi ya ulimwengu, dunia. Kwa hiyo watu the more wanavyochelewa ku notice na ndo the more alivyozidi kupata nguvu, na baadaye anakuja kuwa untouchable kabisa, na ndio maana anaweza akaenda kwenye nchi yoyote akafanya anachotaka na vitu vingine, na kusio kuna sheria zozote za kimataifa ambazo zinaweza zikamlimit au kumbana ambacho ataamua. Sasa unapokuwa kwenye uongozi, ukiona mpinzani wako ana expand either kwa mbinu fulani fulani ambazo wewe bado ulikuwa upo nyuma nazo, jitahidi sana usibaki pale pale, na wewe jitahidi kuendana na ile kasi, kwa sababu the more unavompa gap, the more anavyozidi kukutawala na ndo the more atakavyozidi kukuyumbisha kwenye baadhi ya mambo mengi sana ya msingi.
Kuwa na wewe.
Kwa hiyo ndivyo ninavyoitafsiri Yanga.
Kwa sasa.
Yes.